E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tuko na exclusive interview na official videographer wa Harmonize anaitwa Jabulant. Kuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Kama ambavyo unafahamu juzi kati bwana, kuna picha ambayo imetrend sana kwenye mtandao wa kijamii. Ni picha ambayo inamuonesha ALIKIBA akiwa na Harmonize. Yeye ndiye ambaye ameipiga hiyo picha. Atatuelezea scenario nzima ilivyokuwa, lakini pia safari ya Marekani kwa ufupi tu atatuelekeza nini ambacho kilijiri huko Marekani na vitu gani ambavyo vipya amevipata. Hii ni Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Linki app mpya na kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri cha kufanya, ingia sasa Play Store, download application ya Link, then ujiunge na familia ya wajanja. Jabulant
Inakuwaje mwanangu Liki?
aka Rambo.
Yeah.
Uko poa mzee?
Niko poa mwanangu, ni aje?
Fresh tu mzee. It's a weekend na umeweza kuweka pia historia mpya kwenye maisha yako.
Of course, of course. Nashukuru Mungu.
Okay. Jabulant, nimekutambulisha kama official videographer wa Harmonize. Lakini nashangaa kwenye bio pale hamna. Sasa nikasema nimeongea kumbe.
Hamna, nani yangu akaunti yangu ilikuwa ina shida. Tokea nimerudi Marekani ilikuwa yani design kama kuna watu wanataka kuihack. Kwa hiyo ikarudi, sawa, ilivyorudi nikawa ninatumia, lakini kuna mtu ambaye anaishughulikia. Imefika juzi nadhani usiku akasema kuna vitu bado ninaviweka sawa, kwa hiyo alifuta kila kitu nadhani vitu vyote details zile, lakini sasa hivi hapa nimeangalia naona iko sawa, imerudi kila kitu iko sawa, yeah.
Kwa watu watoe shaka kwamba labda umeacha kazi kwa Harmonize.
Of course, of course. Unajua mtu akiona labda bio pale hakuna anaweza kuona mshikaji kashachimba nini, hamna, ni marekebisho tu, kwa sababu nilivyokuwa niko Marekani design kama kuna watu wanataka kuhack account yangu. Kwa hiyo wapo watu wana new, yupo mtu wa mwana IT ndo anaishughulikia account yangu, yeah.
Okay.
Yeah.
Nikajua basi style mpya videographer tu, hata Rukamba pia ametoa hilo swala. Hivi nadhani itaweza kufika stage Jabulant kaamua sasa natoa hiyo biography kama mimi videographer wa Harmonize.
Alafu ifike kipindi watu wajue zile ni nani tu, kile ni utambulisho wa kusema labda wewe ni mfanyakazi wa mtu fulani, lakini sio kusema kwamba ni lazima uweke. Mbona kuna watu wengi tu mtu yupo kwenye record label fulani na ni msanii lakini hajaweka kwenye bio yake hajaweka chochote, na kuna wasanii wakubwa tu hawajafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni mentality ambayo watu wamezoea tu kuona hivyo. Kwa hiyo hata kama siku akija kuona labda nimetoa wasishangae, ni vitu tu vya kawaida, kwa sababu pia ni account ile. Kwa hiyo mimi the way ninavyokaa siku ninavyojisikia kufanya naweza nikafanya chochote. Yeah. Yeah.
Safari ya Marekani ilikuwaje kwanza? And experience gani ambayo umeipata kwa ufupi tu?
Experience ni kubwa bro, experience ni kubwa, namshukuru Mungu kwa sababu kama tunavyojua pia kutoka Afrika mpaka Marekani, sio swala dogo unajua.
Mara yako ya kwanza.
Kwa mara yangu ya kwanza, yes, ni mara yangu ya kwanza kwenda, nime make experience ya kutosha na pia naona kabisa nimeongeza kitu kwenye career yangu ya kazi yangu. Yeah.
So far najua umekutana na umeball na videographers wa wasanii mbalimbali ambao mmemeet nao huko Marekani. Umejifunza nini haswa kuhusiana na career ya videographer haswa wa wasanii?
Kikubwa nilichojifunza ni kufanya kazi kwa passion na kufanya kazi kwa bidii, kuona kabisa kwamba okay, hii ni kazi yangu na inabidi ufanye kazi kwa moyo mmoja. Yeah, hicho ndo nilichojifunza. Watu fanye kazi kama mtu kweli unapenda kazi yako unaoifanya na unaamini kwamba kazi yako hiyo unaoifanya ndio itakuja kukufikisha sehemu fulani, basi lazima uikazie buti kuweza kukufikisha sehemu fulani. Yeah, that's it.
So far sehemu gani ambayo ilikuvutia zaidi Marekani?
Zipo sehemu nyingi. Mimi sema sana kiukweli nilipenda, sijajua lakini kwa nini nilipenda. Nilipenda Arizona. Sasa sijui kwa sababu tulikuwa tunakaa hapo kwa muda mrefu, sijajua, lakini nimependa sehemu nyingi, Vegas, Los Angeles, kote nilipenda Boise, Idaho, kote nilipapenda pako cool. Unajua kule Ulaya ni Ulaya, yani kila mji ni mji ambao unajitosheleza, una kila kitu, you know, yeah. Kwa hiyo yani especially kwamba mimi nimetokea tu kupenda mazingira ya US. US ni nchi ambayo ina opportunities. Ukiweza kuishi vizuri na ukaweza kufanya kazi zako vizuri, basi lazima utafanikiwa. Yeah. Hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nivutiwe zaidi na US. Yeah.
Tukaenda US pale tukarudi na zawadi. Shemeji yetu Brianna bana. Hivi Jabulant unapataga wakati gani mgumu kwenye swala zima la picha za let's say kama watu ambao mtu labda anaedit na Harmonize, kwa sababu kila mtu anakuwa na karakta zake, lakini pia Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda picha za namna fulani hivi.
Lakini kuna baadhi ya dada zetu tunajua wanataka picha fulani za kung'aa sana. Hii inakuwaje kui maintain? Na Brianna yeye yuko vipi kwenye swala zima la picha?
Mimi afu ya mambo nishakuongeaga hata before. Mimi nafanya kazi na Harmonize. Sawa, so mimi nitatekeleza yeye anachokitaka yeye. Sawa, mimi simsikilizi sana mtu tofauti na Harmonize. Sina maana mbaya, au sio? Kwa sababu yani sijui nisemeje au sijui niweke vipi, lakini kikubwa mimi nafanya tu kazi yangu ambayo ninapaswa kufanya kama inavyotakiwa. Yeah.
Kwa chochote kile ambacho tunakiona ni kitu ambacho bosi amekipenda.
Of course kama angekuwa hapendi basi hata yeye asingekuwa na post. Of course, yeah.
So far maneno maneno hamna siku ambayo ulikaa ukamwambia bosi, bwana bosi, mbona Kajala nilimpigaga picha nzuri zikang'aa sana bana, mimi nataka mimi nifanye picha kama zile. Wewe binafsi inasema akurecommend kwamba bosi tufanye picha za hivi, au wewe pia unaiona ile uniqueness ni kitu kizuri pia kwako?
Hamna. Kwanza mimi sidhani kama tunakaga na Harmonize kuzungumzia labda masuala ya picha. Labda ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi kashaamini ninachokifanya, kila mtu kashamwamini mwenzake kwenye upande wake. Kwa hiyo hanaga shida na mimi. Mimi nikifanya kazi kama hivi tumetoka sehemu, nimempiga picha nikimtumia, anapost. Anapost. Kwa hiyo sidhani hapa katikati kama tunakaa tunaanza kujadili hivyo vitu labda sijui picha, sijui nini, no, no, no. Hapana, kwa sababu yeye tayari kashaamini mimi ninachokifanya. Yeah.
Okay, Jabulant, tushapigaga story ya vitu vingi sana. Nikurudishe tu kwenye picha ambayo juzi imetrend sana ambayo Harmonize amepost kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na wewe mwenyewe pia muonekano uko excited sana kuipiga ile picha. Hebu tuhadithie ile picha ilipigwa wapi, mlikuwa safari gani na ilikuwaje kuwaje mpaka kufanikiwa kupata picha ile, kwa sababu tunaamini hawa wawili hawakuwa na uhasama, lakini kulikuwa kuna distance fulani ipo kati yao. Hapa namaanisha Alikiba pamoja na Harmonize.
Okay, cha kwanza mimi kiukweli nilikuwa excited kidogo kwenye kuona wale watu wako pamoja, wanaongea. Unajua tulikuwa tumeenda kwenye show Kenya, Naivasha. I think ile show tulikuwa wote kwenye show moja, lakini zilikuwa siku mbili tofauti. Alikiba aliperform siku ya kwanza, sisi tuliperform siku ya pili. Lakini tulikutana naye airport. Sisi tunapanda ndege tunakutana naye. Yani in short, kwamba tulikuwa tunatoka, hatujaonana naye huko kote, tumekuja kuonana naye pale kwenye ile bus, tunapanda kwenye bus tunaenda kupanda ndege, ndio tukakutana naye hapo. Kwa hiyo wakaanza kupiga story na nini, wameongea mpaka wamefika kwenye ndege, wamekaa pamoja.
Walikuwa wanaongea kabisa.
Wanapiga story fresh, yani ni wana. Kwa sababu afu mimi sidhani kama Harmonize au Alikiba na Harmonize wana ugomvi. Sikuwahi kuona hilo swala au sikuwahi kusikia kama wao wana tofauti yoyote, hapana. Kwa hiyo mimi nilivyoona nilijiongeza. Alafu pia ni kitu ambacho nilikuwa natamani kuona yani siku moja ninapiga hiyo picha, kwa sababu ya rumors ambazo zimetokea mitandaoni na maisha yetu ambayo sisi tunaishi hapa mjini sasa hivi na hii categories ambayo tunayo ya entertainment. Yani mambo ni mengi ambayo yana happen kila siku. Mtu anaweza kaona labda Harmonize ana tatizo na Alikiba, kumbe hapana. Kumbe ni watu ambao hawajawahi kukaa kwa muda mrefu, hawajawahi kukutana labda kukaa kwa muda mrefu kuongea, kufanya nini, kufanya nini, lakini wao hawana ugomvi. Sema kutokana na mazingira ambayo alitokea bosi wangu ndio imekuwa hivyo, unajua. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuona au walikuwa hawawishi au kwamba wanawishi lakini wanaona itawezekanaje hili swala, kwamba let's say siku moja ije kuonekana Harmonize na Alikiba wako kwenye nyimbo moja au kwenye picha moja au wako sehemu moja wanafanya kitu kwa kushirikiana. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaona kama nimpige picha wa Harmonize, nikijaribu kwenda kuomba kupiga hii picha sidhani kama anaweza kunikatalia. Ni mimi nilikuwa nimekaa nyuma.
Zile siti walipangiwa vile, oh?
Yes, ilikuwa hivyo, wamekaa sehemu moja. Ile ni business. Sisi tulikuwa tumekaa upande wa huko. Mimi nikakaa, nilikuwa na manager Chopa. Mimi nilikuwa nimekaa na manager Chopa. Nikamwambia Chopa, I want to take some photo of Harmonize and Alikiba. Akaniambia kama itawezekana is okay. Nikamwambia okay, let me do it. Let me try this. Kweli nikatoka nikaenda kuwaomba. Mara ya kwanza mimi nimefika tu, nikapiga tu zile picha za uongo uongo. Wakaniambia sasa mbona mzee huongei kama unataka kupiga picha?
Nani alikwambia iwe Sahali au Harmonize mwenyewe?
Wote tu walidoubt, mzee vipi mbona unapiga picha hata huongei? Nikamwambia basi jamani samahani mimi bwana kiukweli natamani sana niwapige Natamani kuona nyinyi wawili siku moja mnapiga picha pamoja. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwapige picha hiyo. Wakasema it's okay, let's do this. Wakakaa fresh, nikapiga picha. Kwa hiyo ile mimi kwangu niliona ni picha ambayo itakuja kuweka historia pia hata kwenye career yangu ya utendaji wangu kazi. Kwa sababu leo hii hata kama ikitokea tena Harmonize na Alikiba wamepiga picha, hiyo itakuwa ya pili, lakini always kitu cha kwanza ndo kinakuwa kitu ambacho kina matter always, inakuwaga hivyo. Kwa hata kama ikija kutokea tena wakapiga picha, sijui wakashoot video, lakini picha yangu ambayo nimeipiga kwa mara ya kwanza na ika trend, kwangu itakuwa imeniletea kitu kizuri pia na kitu kikubwa kwenye career yangu ya kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa niko so excited kutaka kufanya hiyo kazi. Sawa. Japo mimi nampiga picha Harmonize namshuti, sawa, kwa muda mrefu, lakini kutokana na mambo ambayo yapo, ambao mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na nini, kuonekana Bahari na Harmonize hawapo sawa. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja ije kutokea Harmonize na Ali wakae sehemu moja, labda wapige picha, washoot au wafanye chochote, hata warekodi nyimbo, lakini imetokea ndio hivyo, nikawapiga picha. Kwa hiyo kwangu ninaona kabisa kwamba ilikuwa ni kitu kizuri. Alafu ile picha the way, hata kama mtu akiwa anaiangalia kila siku, ukiangalia ile picha lazima pia utamkumbuka na mtu aliyompiga picha, aliyoipiga hiyo picha. Ni picha ambayo I think kwenye maono yangu nafikiri kwamba itakuwa siku zote. Yaani ni picha ambayo itakuwa ni picha ya mwaka pia.
Kwa ni picha bora ya mwaka 2021 unaipa hiyo.
Of course, yani mimi naweza nikasema ile ni picha bora kwa mwaka 2021. Alafu pia umekuwa pia ni mwezi mzuri Disemba. Yani ni mwisho wa mwaka. Alafu ndio nakuja kufunga hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni picha bora kwa mwaka 2021 na miaka yote itakayoendelea. Kama nilivyokuambia before, vigezo au kitu ambacho nimekwambia kwa nini itakuwa picha bora, kwa sababu hata kama ikija kutokea wakipiga tena picha, wakashoot sijui video, wakarekodi, lakini ile picha ya kwanza ndio siku zote inayomata. Yeah. Kwa hiyo kwenye career yangu ya utendaji wangu kazi, naona kabisa kwamba nimefanya kitu ambacho ni kitu kikubwa kwangu, na pia nimewafanya watu wengi, yani watu wengi walikuwa wanatamani kuona hilo swala linakuja kutokea, lakini hawajui itatokea vipi. Kwa hiyo mimi nimewafanyia hilo swala watu waone kwamba okay hivyo. Kwa hiyo the way mtu anavyozidi, kwa sababu ile picha naamini itatumika kwenye sehemu nyingi, social media nyingi. Kwa hiyo mtu akimzungumzia Alikiba na Harmonize lazima watatumia hiyo picha. Kwa hiyo ndani yake aliyofanya hiyo kazi ni nani? Jabulant. Kwa hiyo hata kama siku nitakuwa sipo, ile picha itakuwepo. Na mimi mwenyewe hapa kwangu nitatamani siku moja hata nyumbani kwangu niiweke kwenye frame. Nitaweka kwenye frame kubwa, nitaibandika huko kwangu. Iwe kama kumbukumbu pia kwenye safari yangu ya kazi yangu. Yeah.
Nini ambacho Harmonize alikwambia baada ya kupiga zile picha? Sasa ameshuka, kila mtu akaenda na safari zake, Harmonize akaenda huku, Alikiba akaenda huku.
Sisi Alikiba tulishuka naye mpaka airport hapa, tumefika wote Bongo. Baada ya hapo tukafika kwenye COVID pale, tukawa tunafanya COVID. Sema sasa unajua kila mtu anakuwa ana time yake pale. Wewe unapangiwa hichi hivi na kwa hiyo tukaachana tu pale. Hatujajua Alikiba aliondoka na usafiri gani. Kwa hiyo tuliachana pale kwenye COVID. Wakagana kama ilikuwaje ilikuwaje, kwa sababu pale kila mtu lazima aingie kwenye chumba chake, apimwe ile nani aondoke. Hata pia sisi wenyewe tuliondoka, kila mtu aliondoka kimpango wake. Harmonize, mimi, si nani, yani timu yetu nzima kila mtu aliondoka, kwa sababu unapofanya COVID pale unapangiwa muda, baada ya dakika 15 ndio unaenda kuchukua majibu yako kama ni una corona au hauna. Yeah. Kwa hiyo baada ya kupima lazima ukae. Kwa hiyo ule muda kila mtu anakuwa ana muda wake, na mtu ukishapangiwa muda wako kwamba ni tayari lazima uchukue nani uondoke. Kwa hivyo tukaachana hapo. Yeah.
Kwa hizo sekunde chache ambazo uliweza kufanya conversation na Alikiba, umemwona ni msanii wa aina gani? Pengine ni mara yako ya kwanza pia kuona wakiwa wawili wamekaa pamoja, right? Ni mtu wa aina gani kwa zile story tu za hapa na pale kwamba vipi bwana kuhusu picha nini na nini, conversation yake ilikuwa ya ukali, ilikuwaje?
Nisiwe muongo kwa sababu sikukaa nao the same, ila tulikuwa ndege moja lakini tulikuwa sehemu tofauti. Kwa hiyo watu unajua wakiwa wanazungumza kwa mbali, yani kusikia kile kitu ambacho wanazungumza huo ni uongo.
Nataka kujua ile reaction tu yako kuhusiana na picha.
Reaction yao, lakini naona wanacheka, wanakunywa vinywaji pale kwenye ndege, au sio, wanapiga story, wanacheka, wanafanya nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mbali kwamba Ile picha pale, kinachoendelea pale ni kitu sahihi, ni kitu kizuri, yani kila mtu akafly ile moment. Yeah, kwa hiyo sikuona labda kama kuna reaction mbaya.
Okay.
Kila mtu alikuwa ana react vizuri, anacheka, anafurahi. Hata tulipotoka tukawa tunatembea, wanapiga story nyingi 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 hivyo.
Okay. Umeshapiga picha nyingi sana. Picha za marais umeshapiga, Harmonize akiwa na rais aba mstaafu, na umepiga hizo picha zote. Umepiga picha ya Alikiba na Harmonize. Picha gani ambayo unatamani uje kuipiga tena nyingine ambayo itaandika historia kwenye maisha yako?
Kwa sasa kwa haraka haraka sitaweza kufikiria.
Utamani siku moja Jabulant awe photographer kwanza kupiga picha ya Harmonize na Diamond Platnumz baada ya kupitia changamoto za hapa na pale?
I think wao ni watu ambao washai sio kupiga tu picha.
Wao walishawahi kupiga picha, na maanisha sasa hivi kuna changamoto kubwa, ushindani wa kibiashara upo katikati yao. We hautamani kuwa photographer wa kwanza kuwapiga picha baada ya kukutana tena kwa mara nyingine?
Yeah. Kila kitu kina sababu zake. Kila kitu kina muda wake.
Je, wewe utamani?
Kama muda ukifika na maybe labda ikaja kutokea wakatoa tofauti zao walizokuwa nazo, ikaja kutokea wakataka kupiga picha, it's fine. Kama mimi pia nitakuwepo, it's fine. Kama nitakuwa nimekufa, sababu mimi pia binadamu, siwezi kusema nitakuwepo siku zote. Sawa. Tunaweza hapa tukaongea baadaye wiki ukasikia Jabu kafariki. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana kitu ambacho sijakiona, yani kipo mbele yangu. Sisi pia binadamu tumeandikiwa kutokujua kesho yetu. Kwa hiyo kama ikija kutokea it's fine, kwa sababu mimi katika maisha yangu sitamani kuona watu wanaishi vibaya, watu wanaishi kwa visasi, watu wanaishi kwa ugomvi. Mimi sitamanigi hiyo hali.
Okay.
Napenda watu waishi kwa usawa kwa kila sehemu, yani.
Okay. Okay.
Kila sehemu watu waishi kwa usawa, ndivyo maisha yanavyotakiwa. Lakini tu sometimes kutokana na utafutaji na nini, unajua ndio maana sometimes watu wanagombana, watu wanafanya nini, yote ni utafutaji tu na yote ni kuweka sawa mambo. Lakini mimi binafsi sipendagi, hata katika maisha yangu, hata katika jamii yangu iliyonizunguka, sipendi watu wanagombana, wanatofautiana. Yeah. Kwa hiyo kama ikija kutokea it's fine, sababu ni kazi yangu nitafanya.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako Jabulant.
Thank you bro, asante sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, Rick Media tumezungumza na Jabulant, amefunguka mengi kuhusiana na safari yake Marekani, lakini pia amezungumza kuhusiana na ile picha ya Harmonize na Alikiba. Yeye anaita picha ya mwaka. Sijui kwako unaipa ni picha ya mwaka kweli 2021 au inakuwaje? Behind the camera anaitwa director Benny kutoka CS Images. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Bye bye.